Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, limeandika wazushi kuhusu corona wadakwa, ni kwa upotoshaji walioufanya kupitia mitandao ikiwemo Twitter, Instagram, Facebook na makundi ya WhatsApp.
Mhm.
Nyinyi wazushi nyinyi, mmedakwa nyinyi. Sasa kamanda mambo sasa anasema bado msako unaendelea wa wapotoshaji, wa wale ambao pia wale wanatutisha tisha wale.
Eh, eh. Unaendelea. Eh.
Maana kijana tuliwapa taarifa tusitishane, na rais aliwaambia tuchukue tahadhari, tusitishane, tuchukue.
Eh, tusitishane. Eh, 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 tishane tahadhari.
Sasa wazushi kuhusu corona wamedakwa.
Eh, sasa
Gazeti la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, tusoma habari hiyo. Bana, pia magazeti ya leo kuna habari kuhusiana na simanzi, na hii ni ya vifo bwana vya maofisa wale watano wa TRC ajali ya treni bwana.
ile simanzi kubwa bwana. Eh,
Sasa uchunguzi mkali waanza kujua undani kilichotokea hadi treni na kiberenge kugongana uso kwa uso. Hii si kawaida, unajua treni na kiberenge.
kwa sababu unajua treni ndio usafiri pekee kati ya baadhi ya usafiri mwingi tunaotumia huku ardhini wenye mawasiliano sana
Ndio. Wanawasiliana wale.
sana, kwa sababu treni barabara yake sio kama barabara zetu hizi za magari. Gari unaweza ukaovertake, kwenye reli hamna kuovertake.
Treni huwezi kuovertake. Na ndio
Kwa hiyo inayotoka huku lazima iwe na taarifa na hii inayotoka huku, kama wanatumia reli moja, bwana, mimi nakuja.
bwana, bwana mimi nakuja. Wewe hebu tafuta chaka hapo. Tafuta chaka ujiweke wana machaka yao.
Na wana machaka yao pale sehemu ambapo reli huwa inabadilishwa, ndio chaka lao peke yake.
Ndio.
Kwamba inabadilishwa reli pale, huyu anaenda huku, akishapita yule mwingine naye ndio anaingia.
Aha. Anarudi huku.
Lakini ukishaingia katika mfumo wa ile reli moja, hamna mahala ambapo wewe utapiga kidogo steering hivi afu urudi.
Ndio.
Bwana, nilimtoka hivi, nililala kushoto, nikalala kulia, nikaweka mguu kati.
Wewe. Ndio.
Kwenye treni ya mambo hamna.
Hakuna hiyo. Sasa ndio hiyo sasa uchunguzi mkali umeanza kujua undani kilichotokea hadi treni na kiberenge wakagongana uso kwa macho, yani uso kwa uso.
Vigongane.
Good morning.
Habari za asubuhi.